Una mpenzi umesema? Uko kwenye mahusiano.
Ndio, ndio.
Na una miaka 23.
Eh.
Inawezekana isiwe swali sahihi lakini nitauliza pia. Una mpango wa kuoa ukiwa na umri gani?
Mi Mungu akijalia tu muda wote, hata wiki ijayo, muda wote. Mungu akijalia niona kabisa roho yangu inanituma nioe, naoa muda wote, sina
Uwe.
Mm.
mwaka mimi.
Lakini unaiona ikitokea anytime soon? Siku za karibuni unaiona ikitokea?
Sidhani, na vitu vingi sana.
Oh yeah?
Vya kufanya. Una mtoto?
Hapana.
Bado.
Bado hujajaliwa.
Okay. Ni kiwango gani cha fedha ambacho unasema hiki hapa ni mwisho, mimi siwezi kuzidisha hapa kumpa mwanamke?
Mwanamke. Shingapi hapo?
Eh.
Sio, inabidi nifikirie.
Kwani kiwango gani cha mwisho kikubwa ulishawahi kumpa mpenzi wako?
Kikubwa.
Eh.
Nadhani nini? Mimi naweza kanunua zawadi lakini simpe zawadi kubwa, lakini nisimpe hela kubwa.
Usimpe hela.
Zawadi kubwa kama ipi?
Zawadi kubwa ilikuwa ni zawadi gani?
Zawadi kubwa. Nimetoa zawadi kweli.
Sasa jamani wewe Anko Nzala jamani.
Nifikirie.
Mm.
Bwana sahau jamani.
Kwa pesa umpi?
Na sio hela kusema ni hela ambayo mwenyewe mtu mwenyewe ukimwambia sana alali.
Kama milioni 10.
Wi.
Basi 5.
Mamangu atanikataa.
Basi 5.
Eh?
5.
Tano.
Milioni mimi kuna milioni mtoe ni huko. Mnafanya nini huko?
Laki ngapi?
Yaani kuna laki, kuna milioni mtoe. Mimi unajua mimi nikipata laki ile nikipata nashukuru Mungu, sio na tena sio ile laki kwa ajili ya kumpa mtu. Nashukuru Mungu kwa sababu nimeipata na najua kuna vitu vyangu vitanisaidia kwa sasa.
Makubwa.
Mm.
Sio tena ila kusema nimpe mwanamke laki.
He.
Sijui, mimi sijui, labda mbeleni labda si.
Hujawahi kumpa mwanamke wako
Aya.
Kwa hata laki huwezi?
laki?
Sijawahi. Kusema kweli.
Sawa, tuingie kwenye game yetu.
Walai. Naweza nikakusaidia lakini sikupe. Sio kama nimekupa, nikakusaidia.
Ukamkopesha au?
Mimi kwa namna ukinielezea matatizo yako naweza nikakupatia hela lakini sijakuonga, sijakupatia. Sijani.
Kwa hiyo uliwahi kumpa shilingi ngapi?
Afu sio mchumba wangu, simempatia.
Ah, ni mwanamke lakini.
Na laki ngapi?
Alikuwa na shida ukampa shilingi ngapi?
Nadhani laki ngapi sio? Laki 5 sasa.
Ulimpa 500,000.
Okay. Nilimpa.
Mwanamke tu ambaye sio mwanamke wako.
Sio mwanamke wangu.
Mm.
Alikuwa na shida. Ni maarufu?
Alikuwa na shida. Tuwe kwenye mabano.
Ni msanii gani wa kike maarufu ambaye una crush naye? Yaani unatamani kuwa naye?
Dada.
Mwanamke maarufu. Sije nikaambiwa nenda kwa mwanamke huyo huyo.
Ah, mtaje, si no, si kucrush naye, sio kwamba ndo mtu unataka kuwa naye kwenye mahusiano.
Niambie mwanamke mzuri.
Mwanamke
Mzuri, haya mwanamke mzuri nani?
Niseme na crush naye. Mwanamke mzuri.
Mm.
Mwanamke mzuri.
Mbona kama unamwangalia hali hapa?
Kope. Nawapimanisha.
Huyu mtu.
Nawapimanisha. Nipo nawapimanisha hapo.
Bwana wewe, muda wangu unaenda. Anko Nzala, muda unaenda.
Nawapimanisha.
Sasa tuna game hapa.
Naam.
Katika hiyo bango yako kuna upande umeandikwa hapana, kuna upande umeandikwa ndio.
Yes.
Napita na maswali machache. Haya maswali yanahitaji jibu moja. Kama ni ndio unaweka ndio, kama ni hapana unaweka hapana.
Ndio. Hapana.
Are you ready?
Yes.
Okay, sawa. Tunacheza wote by the way. So wewe mwenyewe. Kwa shilingi milioni 500 za Kitanzania, unaweza kuachana na mpenzi uliye naye sasa?
Milioni?
Milioni 500.
Mimi sielewi, niko dilema. Yaani inategemeana, kuna ndio afu kuna hapana. Yaani mimi nimekaa kama nacheza kote kote.
Eh?
Unamwacha.
Mimi naongezea na ndio.
Ya maneno.
So, hiyo unajua shilingi 500 naweza milioni 500 naweza nikamrudia tena nikamrudisha.
Mami, mbona yako sioni?
Kwa muda wote, kwa thamani yote hiyo milioni 500.
Kwamba unaweza ukaachana afu ukaja kumrudisha ukishapewa hiyo hela.
Nikamrudisha.
Mami anapenda kukwepa kweli michezo.
Naweza.
Mami, milioni 500.
Haya, eh.
Ndio au hapana?
Mimi ndio.
All right, sawa.
Haya, eh.
Swali linalofuata. Je, unaweza kudate zaidi ya mtu mmoja?
Anko Nzala akasema ndio. We.
Naweza.
We.
Mimi sidanganyi, naweza.
Kwani saizi una date na wangapi?
Kwa sasa hivi tuseme mmoja. Lakini naweza zaidi ya mmoja kudate.
Una date. Kwa hiyo sasa hivi ukipata mwingine fresh.
Una
Mimi Muislamu.
Wewe ni Muislamu?
Ah.
Naweza.
Sasa hiyo kwenye Uislamu si level ya kuoa.
Sio si ndoa.
Ndio hivyo date mwisho siku ndoa.
Wewe kwani watu wanafikia wale wanapata bibi mdogo ni baada ya ndoa? Wengine wanakuwa kabla ya ndoa, mipango tunafanyika waje kuoa mwingine.
Sawa. Je, unamiliki fake page?
Fake page kivipi?
Yaani una account fake yoyote?
Hapana, na account ambazo zinajulikana zote sio fake.
Dada unayo?
Sina.
Je,
Nyie ndo mnatukana wenyewe.
Kuna sehemu huwezi ukaenda na page yako yenyewe jamani.
Hasa za nini hizo?
Za nini?
Nimesema hivi kuna sehemu huwezi ukaenda na page yako mwenyewe. Kwa kuna page ambayo unatakiwa uende kwa
kuchunguza.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaona wanawake wote tumeweka ndio? Yaani wanawake ni ma CIA, FBI.
Thank you.
Sijui umenielewa?
Okay.
Yaani tunaingia tukiamua kupata mafaili ndugu yangu tunapata.
Utakufa na pressure.
Naweza nikafuata hata DM kwa akaunti nyingine.
Je, umewahi kuongea peke yako?
Mara
Mara nyingi sana.
Maisha yanavyotupiga.
Kikao.
Washindaje kuja kujijaji? Kujisema.
Sio tu kujisema, ushaiki kuwa umetumia hela afu ukikaa peke yako unaanza kuipigia mahesabu, unatembea barabarani unapiga hesabu. Hapa nilifanya hivi, hapa nilinunua hiki. Mbona haiji? Yaani unajipigia hesabu mwenyewe.
Imeshajishaje?
Sawa. Je, ushawahi kumpenda mtu ambaye ana mahusiano yake?
Ndio. Mimi nimpendaga mke wa mtu.
Wewe sana unampendaje mke wa mtu?
Nimpendaga mke wa mtu.
Ulimpendaga mke wa mtu?
Mke wa mtu ikawaje?
Dada umeandika ndio au hapana?
Ndio. Yes. Hata wewe ni ndio, wote ndio. Mami hapana. Mami. Mimi ni ndio.
Ulimpenda mtu kwa mahusiano yake?
Ikaweje ulimwambia?
No, huwezi kusema, yani ndio hivyo.
Ukajifia tu
kimoyo moyo tu.
Yani inatokea, yani nilikwambiaje? Unaweza ukawa crush na mtu ambaye uko kwenye mahusiano.
Inawezekana hiyo.
Si ni kweli?
Na mnaweza msijue. Na maana kwambia kuna content wangu, content moja nifanyaga. Niwaambia unaweza ukahisi unaweza ukahisi mchumba wako na mchepuko, kumbe ndio mchepuko. Inawezekana. Unaweza ukajua na mtu kumbe ana mtu.
Afu ndio mchepuko.
Mweka ndio huko.
Haya, swali la mwisho. Je, ushawahi kudate na mtu usiyempenda?
Hapana, hiyo kwa kweli. No. Not really.
Japo kuna watu wana roho ngumu ndugu yangu.
Jamani.
Mimi namjua mtu.
Unajua mtu ampendi?
Alikuwa na mtu yani. Ulishawahi kuona uko na mtu kwa ajili ya kitu? Ndio
hiyo. Hiyo ndio itakuwa hiyo.
Hiyo wadada ndio mamasta kabisa hiyo.
Noma sana.